Fresh, eh? Yes, Ben Pol kuelekea kwenye uzinduzi wa albamu yake Dodoma. Ben, kwanza hongera sana kwa shughuli ambayo pia tunaelekea mwishoni Dodoma, si ndio eh?
Nashukuru sana sana, asante sana sana. Kama ambavyo nimesema, albamu yangu mpya ambayo inaitwa Flamingo, ambayo album cover yake tumeireveal hapo, tunaenda kuizindua Dodoma tarehe 27 Oktoba, na itakuwa ni event ya ki-VIP kabisa, na burudani ya live, ni suit na tie, dinner, hivyo yani. Kwa hiyo ni event ya namna hiyo.
Okay.
Naamini itakuwa ni event ya kihistoria pale kwa Dodoma.
Okay.
Yeah.
That's nice. Tupe historia kidogo. Najua watu wanaonaga albamu zinatoka, watu wana jambo wanahisi kama jambo fulani rahisi rahisi. Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kwenye maandalizi ya album so far?
Kwanza ugumu ulianzia mwanzo kabisa. Unajua wakati tunafanya kikao na Darassa kuhusu yeye kuwa executive producer wa albamu yangu, tayari nilikuwa nataka kutoa EP ya nyimbo 5. Na nilikuwa nimeshatengeneza posters, nini, artworks. Kwa hiyo lakini yeye alikuwa na direction tofauti. Kwa hiyo mimi kuachana na lile wazo langu la EP na vitu vyote ambavyo nimeshalipia, covers nini, kuachana nayo kwanza na kuzisacrifice hizo gharama zote, kusema okay, twende njia unayosema. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho ni kilikuwa sio kirahisi sana. Na alafu pia nilivyo submit zile nyimbo kwake azipitie za kwenye EP, akasema kuna wimbo mmoja tu ambao tunaweza tukaenda nao huko kwenye mwelekeo mpya. Na humo ndani kulikuwa kuna collabos kubwa, kuna collabo ya South Africa, kuna collabo ya Kenya, ni kubwa yani. Lakini alisema wimbo hatuendi nao. Sasa najiuliza huyu mtu kwanza mimi nilimtafuta miaka miwili mpaka kufanya hii verse, lakini wimbo jamaa ameweka X. Kwa kukubaliana na hilo ilikuwa ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ambayo sio changamoto kwetu, tumekesha sana, tulifululiza kama wiki 4 fulani ambazo tulikuwa tunarekodi kila siku mpaka usiku wa manane yani. Kwa hiyo kulikuwa kuna mwezi mmoja mzima ambao ratiba zangu zilibadilika sana. Kwa watu wanaonijua waliona kwamba siku yangu ilikuwa inaanza labda saa 11 jioni, saa 10 jioni, kwa sababu usiku wote yani kuanzia jioni tuko studio kwa S2 Keys, tunasukumana na hiki. Sometimes tunafanya mpaka nyimbo 2, tunarudi kesho yake, kuendesha magari usiku wa manane. Yani ilikuwa unaweza ukapishana na sisi sijui Mwenge saa 9:30 usiku, unaona saa 11 tunatokea Bahari Beach kwa S2 Keys. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo tuliweka nguvu zetu na akili zetu zote kwenye hii album. Na Darassa alikuwepo kwenye session zote, umeona, na simu zote amepiga yeye, kupigia producers wote, watu wa collab ambao wako ndani ya album amewapigia yeye simu. Unaona, kwa hiyo hivyo yani.
Okay, sawa.
Yeah.
Ben Pol ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaweza kujaribu muziki wowote.
Yeah.
Unaweza ukaimba hata ngoma yake ya asili fulani hivi ukaiachia, wala hujali si watu wanaenda trend gani.
Yeah. Kweli.
Pengine tutakutana na hiko kwenye albamu yako.
Album yangu ina variety. Album yangu ina variety. Kuna kila aina ya muziki, kuna slow, kuna za kucheza, kuna za tempo ya katikati. Tumejaribu kugusa kila kitu yani, mpaka uswahilini tumefika. Yani mpaka kitu ambacho tunaamini kwamba pale Tandale, Manzese wataweza watakipenda, pia vipo. Yeah.
Nice. Kikawaida kuna aina ndege nyingi sana, aina ya ndege ambao unaweza kuaddress kama jina la album yako.
Yeah.
Kwa nini Flamingo amekuwa ni ndege ambaye amekuwa pinpoint?
Flamingo kwa sababu kwanza ana elegance, unaona, ana elegance kwa maana ya yani ana yuko bold, ana muonekano mzuri kwanza, unaona, kwa maana ya Mwenyezi Mungu alivyomweka, unaona. Alafu pia vile vile kwa maana ya rangi zake, unaona. Na mimi hapa nasema rangi ni rangi, nikizungumza rangi za Ben Pol ni nyimbo, rangi ya Moyo Mashine, rangi ya Sofia, rangi ya Nikikupata, rangi ya Jikubali, rangi hizo ndo rangi na rangi ya nyimbo zinazopatikana kwenye albamu ya Flamingo. Kwa hiyo kwenye rangi ni nyimbo za kwangu, rangi nzuri, kutakuwa na nyimbo nzuri. Alafu pia Flamingo mwenyewe ni ndege ambaye ana uwezo, sifa yake kubwa, ana uwezo kuhimili mazingira yoyote bila kuharibu uzuri wake na umwamba wake na confidence yake, unaona. Anaweza kuhimili mazingira ya ukame, mazingira ya jangwa, mazingira ya mvua nyingi. Kwa hiyo lakini bado hatapoteza ile spirit yake. Kwa hiyo na huyo ndo Ben Pol. Vitu ni vingi vimejiri, unaona, mambo mengi ambayo yangeweza pengine yakakutoa kwenye mstari Kutokea huko chini kabisa, kutokea kwenye makuzi, kutokea kwenye malezi, mpaka kwenye ukubwani, mpaka kwenye umaarufu. Unaona, lakini bado niko hapa, unaona, naendelea ku create na trust me, ubunifu wa mbele unaokuja ni mkubwa kuliko tulikotoka by far.
Okay.
Kwa hiyo hiyo naweza kujisifia kwamba ni Flamingo, naweza kuhimili kila kitu.
Okay. Ben ni sio msanii ambaye pia mara nyingi tunamuona, tunaonaga wasanii wengi sana kibongo bongo wanapenda ile kubrag, mambo ya show off na nini, lakini pia tumeona pia kwenye kuna ngoma yako mpya inafanya vizuri ya show off.
Yeah. Sure. Nashukuru.
Ben sio mtu ambaye pia mara nyingi tunamuona labda let's say ame show off mazingira anayoishi, ameonyesha ndinga kali, lakini Ben ni mtu ambaye pia vitu vyake low key sana, kimya kimya, hata kodi pia tunaona fani za kiheshimiwa zaidi. Kwa nini imekuwa hivi, Ben?
Kwa sababu unajua mimi hapa naturally, yani nilivyo tu najua kwamba vitu vyote hivi kwanza vitapita. Yani hilo najua, yani nyuma ya ubongo wangu najua vitu vyote vitapita. Kwa hiyo sionagi sana sababu ya ku show off sana, ku brag kwamba na hiki na kile, kwa sababu utake usitake kitapita. Na ndio maana hata nikiongeaga hata na watu vijana wenzangu naambia kwamba hata leo siku umeamka hauna nauli ya kwenda town kwenye mishemishe au kwenda chuo, hii siku nayo itapita. Unaona vitu vitakuja kuchange. Wewe sasa ndo wewe ndo wewe sasa ndo VIP, ndo president, ndo au sijui nani, sijui mkurugenzi nini, nayo itapita.
Wanasema lakini zile zinatengeneza brand, uendelee kuzungumziwa zaidi kwenye mitandao.
Ushafahamu? Yeah. Zinatengeneza brand sawa kwa wao, lakini kitu cha kwanza cha msingi ambacho watu wamenitambua nacho mimi ni kipaji. Umeona, na ikifika mahali sasa mambo mengine ndio yanafanya wewe uweze kuwepo, ujue tayari hapo ushapotea kwenye lengo. Ushafahamu, wewe ni msanii, mwimbaji, unauza mziki, unauza sauti, unauza utunzi. Ukifika mahali kwamba kuna kitu kingine ndio kinafanya wewe uwepo, basi ushapotea mwelekeo, kwa sababu sijui unanielewa ninachojaribu kusema. Kwangu mimi naona hivyo kwamba kama wewe unauza kitu fulani alafu kitu kingine ndio kikatokea pembeni kiwe kinakufanya wewe uexist, inakuwa sasa sio wewe tena, ushajikataa.
Okay.
Kitu cha kwanza cha msingi lazima kiwe kile ambacho ile gift uliopewa ndio biashara ya kwanza inayotakiwa kulindwa.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kauli kama hii Beni inaniambia possibility ya kuja kumsikia Beni ame show off tena mtoto wa kike ambaye anakuwa naye kwenye mahusiano itakuwa kipengele sana.
Okay, sasa kitu kama hicho kwa mfano, unajua yakishaingia mambo ya mahusiano inakuwa kuna mambo ya 50-50 hapo, kucompromise. Kama mtu umempenda, si na wewe lazima utamsikia anachopenda. Lazima mkutane katikati, unajua inakuwa sio kama mambo ya udikteta.
Okay.
Kwa hiyo kama umeingia kwenye mahusiano na mpenzi wako anapenda hivyo vitu, unaweza usifanye katika extreme, lakini ukamridhisha sehemu. Yeye anataka muende kwenye event, anataka kujisnap, wewe unajificha. Kwa nini? Sasa unajua, unaelewa? Labda unaweza ukakataa photoshoot za kuvaa nguo za sare sare. Unaweza ukakataa hiyo, lakini hauwezi kukataa kuingia naye pamoja kwenye event ambayo umealikwa, ambayo ina cameras. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaweza kutokea na kuna mambo ambayo utakataa, mengine utacompromise.
Nice.
Yeah.
Okay. Ben, mi nadhani uzungumzie na mashabiki zako wa Dodoma kuelekea siku hiyo, so far umejiandaaje? Kuna suti piece kadhaa na nini na vitu kama hivyo unajua.
Kwanza mi niwaambie cha kwanza kabisa, burudani ya quality ya hali ya juu ambayo ndio nimewaandalia. Natamani sana baada ya pale watu waweze kuona hichi tunachokizungumza, hii nguvu tunayoisema saa hizi watu waweze kuiona kwenye vitendo, na event itakuwa ni ya hadhi ya juu, itakuwa ni ya hadhi ya juu sana. Na kuanzia
Unatutisha mashabiki.
sio kama nawatisha, nawaambia kwa sababu kwa kweli mna deserve, unaona mashabiki wana deserve ya burudani ya hadhi ya juu, na itakuwa ni live, itakuwa ni safi, chakula cha jioni, suti na tai, unaona.
Okay.
Kwa hiyo ni event fulani ambao watu wanapaswa wapendeze sana kwa kweli. Yeah.
Basi sawa, nadhani tutaelekea wote Dodoma, sio?
Kabisa nitafurahi sana pia kuwa pamoja nanyi na yani nitafurahi sana na nitahakikisha kwamba mnakuwa na mazingira mazuri sana sana ukiwa pale Dodoma.
Imeisha hiyo. Haya, sawa.
Dozen Selection.